Kwenye mitandao labda pengine anasema Queen anachokifanya hivi labda pengine angefanya mtu kama Zailisa mwenye umri mdogo na Queen anaonekana ni mtu mzima anafanya hivi vya kitoto kabisa. Wewe unazichukuliaje hizi?
Mimi ninachoangalia nafanya kitu ambacho kinaniingizia riziki. Kwa hiyo mtazamo wa mteja wangu au Mtanzania yoyote ambaye anaangalia, huo ni mtazamo wake yeye, siwezi kumzuia kutafsiri vyovyote anavyotafsiri. Mimi naangalia tu kwenye mfuko wangu, angalau kumeingia chochote wanangu wale. Basi kama ni kujizalilisha, nitajizalilisha sana tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo uko tayari kujizalilisha ili bado uko.
Yani to the maximum.
Matangazo gani ambayo pia huwezi kuyafanya kabisa?
Haya, labda niseme ambayo yanaweza kuonyesha sehemu za mwili ambazo ni very private, yeah.
Yaani nguo za ndani.
Nguo za ndani labda.
Huwezi, lakini unazipata hizi, si ndio?
Hizo nazipata. Kama zipo tu za kushika na nini, si unajua kuna wengine ambao wanavaa kabisa ya.
Okay. Sawa.
Lakini mengine yote nafanya.
Okay. Sawa. I think kama sio kwa mwanzoni mwaka huu au mwaka jana kuna clip yako ilisambaa sana mitandaoni Queen, na nilikutafuta nikuulize kuhusiana na hiki ambacho pia, kwa sababu leo wewe upo hapa, najua utalijibu hili.
Inahusiana na nywele?
No, haihusiani na nywele. Kuna clip yako ilisambaa ukionekana uko na kwenye jua kali pale, nyinyi mnamuita Frank, lakini mimi mtaani huwa namuita Quick Rocka, namuita Switcher Baba. Watu wakaenda mbali sana, pengine wakahisi kwamba labda you guys mpo kwenye mahusiano na nini, kwamba mna mahusiano yenu yamejificha ficha, lakini katikati nikasikia tena kwamba mlikuwa mna mahusiano mkagombana na sasa hivi hamko sawa. Hem, tuliweke hili sawa.
Mahusiano ni kitu very private, personal, yani huwezi kukizungumzia kwenye mtandao. Watanzania wanaruhusiwa kuongea chochote na mimi naruhusiwa kusikiliza na kutokujaji. Kwa hiyo wao wenyewe watajipa majibu.
Lina uhusiano gani sasa hivi?
Vipi? Kivipi?
Yaani kwamba lipo ama zilikuwa ni rumors?
Hiyo haiwahusu.
Ha?
Haiwahusu. Mimi ni kwenye mitandao ya kijamii, mimi nipo kwa ajili ya kazi.
Okay.
Kwa hiyo waangalie tu kazi zangu. Yeah.
Unasumbuliwa na vijana?
Siwezi hata kuzungumzia. Mimi siwezi kuzungumzia kitu ambacho sio kazi, yani hakiniingizii pesa.
Yani traffic jam imekuwa kubwa sana kule DM Instagram, si ndio?
Siwezi kuzungumzia, ni kama kuwadhalilisha watu bwana.
No, sasa si uwadhalilishi kwa sababu sio mmoja mmoja, huwezi kuwataja wote, labda pengine ni wengi zaidi.
Hamna, unajua ukiwa mwanamke ni ruksa kupendwa, ni ruksa kutamaniwa. Yeah, na siku hizi imeenda mbali zaidi, hata sisi wanawake tunawatamani wanaume. Kwa hiyo kupendana, Mungu amekiweka hicho kitendo kipo tu, iwe DM, iwe kawaida, hatukatai. Kwa hiyo
Wewe ilisha kutokea umempenda mwanaume? Yaani uko unamtamani kusema da, huyu kijana labda au huyu mwanaume angekuwa ni wa kwangu ingekuwa ni poa zaidi.
jamani, hilo ni swali.
Si umesema inatokea, si umesema?
Sasa unajua mtu ukishakuwa kioo cha jamii unajibu maswali au unazungumzia vitu ambavyo vitakuwa vinawasaidia watu. Sasa mimi nikianza kuambia watu sasa nimemtamani mtu au sijamtamani, haiwezi kumsaidia mtu kitu, Roger.
Okay. Okay, sawa. Swali langu la mwisho hili hapa.
Yeah.
Shoga yako, rafiki yako Zai ametrend sana kwenye mitandao baada ya kuachana na aliyekuwa mume wake, na wewe ulipitia hiyo situation, ulikuwa kwenye ndoa na mpaka leo hatujawahi kuona umeingia kwenye ndoa. Labda pengine ukiangalia situation ambayo pia anapitia Zai na hizi rumors na story ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao, labda pengine wewe unalizungumziaje?
Kwa kifupi mimi ninasema tu kwamba tusiingilie mahusiano ya mtu. Yaani ndoa, mapenzi, wamependana, wameachana, we kaa pembeni, shika habari zako. Kama una kwako mpende, mtazame, umemkosea msamehe, muombe msamaha, hivyo yani. Yaani mambo ya watu tuyaache kama yalivyo. Kesho utashangaa watu wako sawa. Yaani ni kawaida, sisi tunapenda tu kuyakuza. Kupendana, kuachana, yani it's up to them.
Wewe lakini Zai unazungumza naye kwenye simu, mnapigana simu?
Ni mdogo wangu. Yeah.
Hili lilivyotokea ulimpigia?
Yaani nimesema mahusiano ya mtu sio ya kuyaingilia kabisa.
Okay.
Yani sitaki kabisa kuingilia kitu ambacho cha mahusiano, yani ambacho hakinihusu.
Jua kali mmecharuka sasa hivi, mnatembea na mabouncer. Zai tumemwona na mabouncer wa kike leo na wewe umeibuka na mabouncer hapa.
Yani me, it's my first time.
Unaogopa?
No, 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 it's my first time kuwa na mabouncer, kuwa na mabodyguard kama hivi, and leo na feel very proud kwa sababu mwisho wa siku ni kazi na wao wanapata riziki na wanatulinda kama hivi. Sasa kwa hapa walindi mimi, hapa nalinda hii nywele. Yeah.
Nywele inalindwa.
Nywele inalindwa hii.
Asante sana.
Asante sana.